Mradi huu hapa unaitwaje?
Juabile.
Juabile na kwa mradi wa Kitunda C. Hii miradi ilianzishwa miaka ya nyuma na DAWASA, lakini changamoto imekuwa kwamba hatukuwa hatui own, tumewachia nyinyi. Sasa matokeo yake ni kwamba imepeleka notice kwa wananchi kwamba maji hatupati, tunapata maji ya visima. Sasa kitu ambacho tunajaribu kuaddress kwamba hata maji ya kisima ni maji. Kwa haya maji yalichimbwa na serikali kupitia DAWASA miaka hiyo. Sasa kama tulivyokuwa kule Makangarawe Dom, na hapa tunafanya hivyo hivyo. Kwanza hapa hakuna treatment plant. Kwa maji wanapima baada ya muda fulani. Sasa ukikosa treatment plant maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba haya maji yanaposafiri njiani yakikutana na wadudu yanaingia. Kwa hiyo ni hatari. Sisi tunapoweka dawa kuna wanasema residual chlorine, yaani kwenye dawa kuna reserve ya chlorine. Kwa hiyo mdudu akiingia anauawa. Kwa hiyo tunakuwa na uhakika kwamba maji yetu yanafika kwa wananchi safi na salama. Kwa hiyo tumeamua kuziongezea nguvu hizi jumuiya zenu zipeleke maji. Kwa hiyo ombi langu kwenu kupitia ofisi yetu ya visima, muje na mpango wa kupeleka maji Kitunda yote. Lakini kwa upande huu tofauti na kule kutoka Makangarawe, tuna maji tunaleta kutoka Pugu. Kwa hiyo maji ya Pugu yataungana na maji haya. Hivi visima hatutavifunga. Yataungana na maji haya kusambaza maji kata nzima ya Kitunda. Lakini wakati mradi wa Pugu ukiendelea, ambao hatujui utachukua muda gani, ni kama miezi 6 ijayo. Lakini hapo tuongeze treatment plant. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaomba nyinyi ambao ni wataalamu wa huu mradi na kupitia ofisi yetu ya ubora wa maji, moja mtengeneze treatment system kama ya kule, ili tupeleke maji kwa wananchi hapa na dawa. Hii sio sawa. Cha pili, wateja wenu wale wote tutawasajili. Tumeshawasajili na wataingia kwenye mfumo wa DAWASA. Kwa kuanzia sasa hivi watapokea bili kama wanavyopokea wateja wengine. Kwa hiyo hiyo itawaondolea nyinyi ile usumbufu wa kuhangaika kutafuta. Kama watalipa ndio taratibu za kuwakatia kama maeneo mengine sio kulipa. Lakini itawasaidia kuongeza nguvu. Cha mwisho, panua mtandao. Watu hawana maji, haya maji watu wanataka maji.
Kweli.
Sasa sisi kupitia ofisi yetu tutakuja hapa pamoja na mpango wa kupanua mtandao. Na huo mtandao unaopanua maana yake ni kwamba utasubiri pia, utakuwa tayari maji mengine yale ya Ruvu Juu na Kishiri kupitia Bangana itaingiza moja kwa moja. Kwa hiyo kisima hiki pamoja na maji ya Ruvu Juu kupitia Kisarawe yatasambaza maji. Kwa maana yake ni kwamba hii jumuiya yenu sasa tuirudishie kwenye uhai. Kama mfano milioni 5 kwa mwezi, maana yake haina uhai. Kwa maana tuirudishie uhai ili iwe tayari kupokea maji yanayokuja. Na kupitia nyinyi wenyewe hata maji ya Ruvu yakija, nyinyi ndio mtasaidia kumanage ile eneo sababu si mnalijua. Kwa hiyo zile connections zikifanyika, nyinyi ambao mtasaidia kuziconnect na mwisho wa siku mtasaidia kwa mtafanya kazi kwa niaba ya. Kwa cha kwanza ni hicho. Cha mwisho nashukuru sababu mmetusaidia kutuondolea shida wakati tulikuwa tuna shida. Sasa hivi tunatembea at least tuna nguvu kidogo, lakini sababu mlikuwepo. Lakini cha haraka nimeshakieleza. Na nitumie fursa hii kuomba wananchi ambao kwa ile eneo waunganishie maji kwa mkopo. Kwa mkopo. Ofisi yetu itakuja kuangalia, lakini kwa mkopo maana yake ni kwamba mtu anachukua maji kwanza, baadaye arudi kinywa. Sasa kwa sababu tutakuwa wako kwenye mfumo, maana yake ni kwamba tutajua na tutawadai. Tumeelewana? Kwa hiyo Kitunda ina shida kubwa ya maji. Mimi nakaa Kitunda. Ndio wao mshangaa. Nakaa Kitunda, jamii yote hii tunapenda kuongezea uhai. Tumeelewana? Nawashukuru sana kwa kazi nzuri.
Ni mwenyekiti wa jumuiya hii ya watumiaji maji Biblia na Relini, kwa kifupi ni Juabile. Kwa ujumla tuna wanachama wananchi wanaotumia maji karibu 25,000 hivi wanaotumia maji haya, Lakini tuna wanachama ambao tumewasajili kabisa ambao wanalipa bili za kila mwezi wako 400 kama na 20 hivi. Kwa hiyo makusanyo tunayopata kwa ajili ya zile bili inatusaidia kuendesha shughuli mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuwalipa watendaji wetu ambao tumewaajiri. Tuna watendaji watano, lakini pia zinasaidia katika mambo mengine madogo madogo ya uendeshaji wa mradi. Kama miundombinu inaharibika, labda kuna jambo la kununua matenki limeharibika, basi maanake hizo pesa zinasaidia kufanya hivyo. Lakini kwa makusanyo tunakusanya kwa mwezi mzima takriban nafika kwenye milioni 5 hivi. Lakini pia tuna matumizi makubwa kwa sababu tumeajiri watu, kwa hiyo tunalipa kwa wastani, yani makadirio yetu kwa jinsi ya gharama za uendeshaji tunatumia kama milioni 3,500,000 hivi kwa mwezi, ni gharama za uendeshaji. Kwa hiyo pia tuna changamoto nyingine inayohusu swala la walipaji wa bili zile za majumbani. Changamoto ni kwamba ulipaji unakuwa wa tabu kidogo. Wanatumia maji kwa wingi, lakini kwenye kulipa inakuwa shida. Kwa hiyo kila mwezi tunazalisha madeni mapya. Kwa hiyo tuna shida hiyo, changamoto hiyo kwamba madeni bili zile zinalipwa kwa tabu tabu kidogo. Kwa hiyo inatufanya tushindwe kuendesha mradi kwa ufasaha, kwa urahisi zaidi.
Sasa
Sisi tuna eneo moja ambalo linatusumbua kidogo kwenye upotevu wa maji. Tunazalisha maji mengi, kwa mfano lita 8,000 kwa mwezi, lakini zinazokwenda kwa wateja zinakuwa labda lita 5,000. Sasa 3,000 zinakuwa zinapotelea pale katikati, hatujajua mpaka leo. Kwa hiyo tunajaribu kutafuta namna ya kuweza kuona nini tatizo, lakini kwa sababu ni jambo la kitaalamu inawezekana hatujui. Kwa hiyo tungekuwa na uwezekano wa kupata msaada huo wa kutusaidia kwamba maji haya yanapotelea wapi, labda DAWASA ingetusaidia katika hilo, tuweze kujua kwamba maji yanayopotea ni kiasi gani na tunayozalisha ni yanapotea kwa utaratibu gani. Lakini kikubwa ni hicho kwamba maji mengi tunaona yanapotea, hatujui kama watu wanayaiba njiani au ni vipi. Ingawaje tuna mita kuu hapa, tuna mita kuu, mita za wateja kule, lakini bado upotevu unaonekana mkubwa.
okay, sawa.